The playlist.
Wini ni aje?
Shwari kabisa kizazi.
Kizazi. Karibu sana.
Asante.
Umeleta nini leo ukiachana na ngoma?
Nimekuletea zabibu.
Ah. Zabibu za kwenda wapi?
Zabibu. Mimi ndajua baadaye hizo zabibu zinaingiaje hapa.
Matunda si afya.
Matunda ni zabibu ni afya eh?
Ndio hivyo.
Kizazi sana. Anyways, karibu sana. Last time ulikuja hapa kuitambulisha Take Me Higher, ile tuseme straight from Dubai, ile ulivyokuwa umetoka Dubai ukaja hapa na ulivyokuja kwanza ile first time kama imetoka Take Me Higher, this time again kama span kama muda wa mwezi mmoja hivi tuseme imetoka ngoma yako tena mpya Nimedata, ambayo leo tunaenda kuibless, kuintroduce right here.
Asante. Yeah. Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Lakini we ni mmoja kati ya watu ambao ile rekodi haiwezi kufutika ambayo ulikuwa umeifanya na Darasa kwenye kaile ngoma ya Nishike Mkono.
Yeah. Yeah.
Ulivyokuwa umerudi, ulijaribu kumtafuta Darasa, kupiga naye story, kujua yuko wapi na kujua vitu gani ambavyo vinaendelea.
Mm.
Na katika kipindi hichi cha mwezi kama mwezi na toka ulivyotoa Take Me Higher, labda kuna stories zozote hapa katikati umekutana nazo, kwa sababu wewe na Darasa tuseme mlikuwa mna hiyo chemistry, mlikuwa mna vibe, na hata ukisikiliza ngoma unaona Darasa as a rapper ameweka kitu na Wini as a singer ameweka kitu kwenye chorus.
Mm. Yeah. Tangu nimekuja kiukweli swali linaloulizwa popote pale na watu medias lazima niulize kuhusu Darasa. Kiukweli nimejaribu kumtafuta, yani mwanangu sana.
Mwanao au umemdelete ulivyotoka Dubai kuja na zabibu?
Sana tu. Hamna. Siwezi. Nilijaribu kumpigia kwenye namba ambayo naifahamu lakini sikumpata. Yeah, kwa still mimi pia namtafuta.
Kuna jitihada zozote zile? Bado unaendelea kumtafuta.
Yes.
Okay, sawa. Kuna performance ambazo niliziona wakati huko Dubai.
Mm. Yeah.
By the way ni za kizazi sana. Kuna zile ambazo ulifanya kwenye Formula 1 and stuff like that.
Yeah.
Lakini kuna jamaa anaitwa Toben, nadhani Mr. Toben, something like that.
Yes, it's Toby.
Huyu ndo organizer wa hizo event and stuff like that.
Yeah.
Mli hook up naye vipi? Mlikutana naye vipi mpaka akakupa hii michongo ya kwenda kuperform katika hizo mayacht, katika hiyo Formula 1 and stuff like that?
Mm-hmm. Yeah. Nilivyokuwa Dubai, hoteli ya mwisho ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi, siku hiyo nilikuwa na perform, bahati nzuri naye akawa amekuja club. Kwa hiyo alikuwa amekuja yeye, wife wake na friends. Ana wife black. Kwa hiyo nadhani yeye ndo alishawishi akaja pale. Kwa hiyo walivyokaa pale wakaona performance yangu, nilipomaliza wakanifuata. "Hey, tumependa unavyo perform. Can I get your contact?" Hakwenda straight, yeah.
Ye mwenyewe mbele ya mke wake.
Hakwenda straight. Yeah.
Na
Mke wake alikuwa amekaa lakini alikuja kule ambapo sisi tupo.
Aliona zabibu.
Ehe. "Can I get your contact?" Akilini nikasema yes or no. Nikasema huwezi jua mtu anataka kufanya nini. So nikasema okay, nikampa. Kwa hiyo nilivyompatia contact yangu, sikuwa najua ataniambia nini. Baada ya siku 2 akanipigia simu. Akaniambia, "Unakumbuka nilikuja club kwenu nikaona performance yako?" Nikamwambia yes. Akaniambia, "Okay, kuna event nahitaji uje kuperform." Nikamwambia, "Okay, event gani?" Akanielezea Formula 1. Nikamwambia, "Okay, we can have a meeting." Kwa hiyo tuka plan, tuka meet face to face, then yakatokea yaliyotokea.
Oh yeah.
Yeah.
Na katika zile shows kule inaonekana kama vile life yako imechange ever since ulivyokuwa umetoka Dubai na kuja Bongo. First time, I mean last time kabla ya kwenda Dubai ulikuwa unaishi maeneo ya Sinza, sasa hivi unaishi Mbezi kizazi kabisa. Sasa hivi una push area new model ya kizazi kabisa straight from Dubai. Zile shows zilikuwa zinakulipa sana, ulikuwa unalipwa kiasi gani kwa zile shows, au kulikuwa kuna namna nyingine ya kutengeneza mkwanja, hence ndio maana nani life yako imebadilika hivyo?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, sijabadilika life hivyo. Kawaida tu.
Hatua ni kubwa sana.
Siwezi kusema vibaya but namshukuru Mwenyezi Mungu hata nilipofikia at least I can survive.
Oh yeah.
Yeah.
Yes, zile shows zilikuwa zina mnalipwa kwa dola kule, mkwanja ulikuwa ni mrefu hivyo, na ndio maana labda the Wini yule ambaye mwanzo alikuwepo na sasa hivi kuna hizo changes ambazo zimetokea kwa kile ambacho ulikuwa unakifanya kule.
Yeah, kwa sehemu zote nilizofanya kazi hoteli nilizokuwa nafanya tulikuwa tunapewa in dirhams.
Oh yeah.
Yeah, ambayo haina tofauti sana na dola.
Okay.
Yeah.
Wakati kuna moja kati ya shows ambazo ulikuwa unazifanya kule, ulikuwa unafanya kama cover na ukawa unafanya cover ya ngoma ya Rihanna, Found Love, na the way hata ulivyokuwa umevaa na the way ambavyo ulivyokuwa ukiperform, kuna Rihanna ndani yake kidogo kwa Wini.
Yes. Uh-huh. Mhm. Yes.
Ni Rihanna ndo ambaye mtu unamwangalia, na ndo maana ilikuwa labda ni kitu cha rahisi wewe kuweza kuperform na kufanya cover na kuweka ule kupresent kile ambacho Rihanna amekifanya katika zile shows kule kwenye ile yacht.
Aha, kwenye Formula 1 labda tu nifungukie zaidi. Walialika wasanii mbalimbali DJs, big DJs pia walikuwepo. Kwa hiyo wakataka pia kifanyike kitu as a tribute, walitaka ifanyike tribute ya Rihanna na Tina Turner. Kwa hiyo nilivyoenda kwenye ile event nilitakiwa ni perform nyimbo za Rihanna tu na Tina Turner.
Okay.
Yes.
Kizazi sana. Yeah.
Oh, yeah. Before kulikuwa kuna collab ambayo ilifanywa ya Wini na Aika.
Yes.
Baadaye ukasepa zako kwenda Dubai. Baada ya kurudi kuna connection yoyote ambayo mmeifanya na Aika kwenye swala zima la muziki wako maybe?
Kwa sasa hivi nilivyorudi bado hatujawasiliana, hatujaonana, but kwa sababu tuko same industry, I'm sure anytime.
Na hujaweza hata kuwasiliana naye, kumtafuta maybe?
Nadhani hata wao pia ndo wanakuwa labda ni information, okay amerudi. Yeah, kwa hiyo nitawatafuta.
Ah, kwa hiyo ibidi, okay, ilibidi wao pia wakucheki, wanajua kabisa umerudi.
Walikuwa washikaji sana. Yeah. Tutachekiana. Tena Omari itabidi unipe namba, maana tushapotezana namba.
Yeah. Wewe una namba za Dubai tu.
Sawa. Za zabibu tu.
Nipate makorabo.
Namba za. Kuna post Wini ulipost Oktoba 7 na ulikuwa umeandika usikimbie hutoona vingi vilivyopo njiani. Wewe tembea ili ujionee mengi. Ni kama vile inaweza ikawa inakudefine wewe. Kuna wakati kama vile ilionekana umeikimbia game ya Bongo na kwenda Dubai. Baadaye tena ukatoka Dubai umerudi Bongo hivi karibuni. Na hapa katikati inaonekana labda kuna wasanii fulani fulani wamekuja kipindi ambacho wao sasa hivi wanasikika, wewe ulikuwepo tayari. Kwa Bongo kawa kama umepotea, lakini kule kwa Dubai kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea na huenda hata feedback labda ilikuwa irudi. Hii ilikuwa inahusiana na mziki wako kwamba usikimbie, tembea tu ili uvione vingi, na vipi ambavyo umeviona ukiwa kule kama ina relate na mziki wako, na vipi ambavyo sasa unakuja kuvifanya this time again kwa sababu umerudi. Yeah.
Hiyo message imerelate vitu vingi sana. Yaani kwa maisha yangu pia mimi, yeah, huwa sipendi sana kufanya vitu kwa haraka. Huwa napenda sana kufanya vitu taratibu. Lakini sio taratibu ile taratibu, yani kwa step fulani kwamba lazima nifanye kitu huku naangalia, je, kina faida gani, kina hasara gani, kitanipeleka wapi. Yani hivyo vitu vyote ambavyo unavifikiria it means nimeshachukua muda hapo tayari. Kwa hiyo ndo taratibu unayoiongea, kuliko unafanya haraka tu haujafikiria positive and negative, umeshazamia kwenye kitu. Kwa hiyo pia ni point kubwa ambayo imehusiana na maisha yangu mimi pia. Kwa hiyo na hata kwa jamii namaanisha kwamba mtu yoyote hata kama unaona pia vitu haviendi, usilalamike.
Oh yeah.
Hata kama vinaenda taratibu, it's good. Ina maana kama kuna changamoto unazipata zinakufanya uwe strong, eh? Kwa hiyo unajifunza vitu vingi. Tofauti na yule ambaye kafanikiwa tu pap, anakuwa hajui maumivu yalivyo. Sasa yeye akija kupoteza kile alichofanikiwa, balaa lake.
Hatari eh?
Ila wewe ambaye umehasa sana ukija kutoboa, utaziheshimu zile mali.
Eh. Sawa. Sema umewapitia watu hapo.
Unatoboa mazima.
Kina nani?
Anyways, upo katika management this time unavyofanya game, kwa sababu ulivyorudi imetoka Take Me Higher.
Yeah.
Muda sio mrefu imetoka Nimedata, ndio hii ambayo tunaibless leo. Umekuwa una hivyo kama mashambulizi ya back to back, na inaonekana game sasa hivi kufanya bila management, bila mwekezaji, bila mipango inawezekana ikawa ni ngumu sana. Lakini wewe umemanage, inawezekana unajipush mwenyewe. Kuna namna ambavyo labda kuna vitu tayari ulikuwa umeshavipata kutoka Dubai, labda kuna mkwanja wako na vitu vya namna hiyo, au kuna management ambayo inasimamia michongo ya Wini, na ndio maana tunamuona anazidi kuwin, anazidi kushinda.
So far sina management kabisa, na sio kitu rahisi, au sio kama ita I'm proud sina management, no. Msanii yoyote duniani anahitaji management. So nahitaji management still, lakini kutokana kwamba bado sijapata siwezi kukaa kwa sababu I love music and I have to push myself.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Hata some management wanatakiwa waone umefanya nini kwanza, una nini mezani, kwa hata na wao watakuwa impressed.
Oh yeah, I like that. I like that. So powerful. Wewe unafikiri kichwani ni management ipi, lebo gani ambayo unadhani inaweza ikamfanya win akaendelea kuwin even more, akaendelea kushinda?
Yes. Ni management ambayo ina value career ya mtu na ambayo haina tamaa, ambayo iko honest katika kila kitu na very serious.
Oh yeah.
Yeah.
Ambayo kwa hapa Bongo ni management gani hiyo?
Oh, zipo nyingi. Yes, zipo nyingi.
Ambayo kama zipi?
Zipo nyingi. Lakini ndio hivyo sasa kupata chance bado.
Ndo zipi sasa mfano?
Jamani, au ndo unaniombea fursa sasa.
Ah, wewe ndo unaona kama msanii.
Unaniombea fursa.
Kama msanii wewe ndo unaona. Unajua kila mtu ana maono yake, unanielewa?
Yeah, nadhani kwa wasanii ambao
Yaani kwa mfano mimi hichi ni kitu ambacho mara nyingi watu Huwaga nakishare kwa watu wachache sana, lakini kwa sababu leo nimekuuliza ndio maana nitashare.
Yes.
2016 nilikuwa South Africa kwa siku kama 9 kwenye tuzo za MTV. Rafiki yangu mmoja, rafiki yangu sana, anaitwa Lizo, yuko katika SABC, South Africa Broadcasting Corporation, shirika la habari South Africa, wana radio kama 20 pale.
Yeah.
Alikuwa kama anapenyeza penyeza, you are doing good, akanijaza Viingereza vingi. Nikaanza kufikiria, yani nitoke Bongo SA. Labda mimi nafikiria Hot 97, nafikiria BBC One Extra. Ndio maana nakwambia kama msanii kila mtu ana vision yake. So mimi sikufikiria labda South Africa ndio sehemu yangu. Nilifikiria labda Hot 97 au BBC One Extra. Sasa wewe umesema Bongo zipo management nyingi. Ni zipi kama msanii unahisi Win ataendelea kuwin even more?
Kwa mimi nitaangalia jinsi ambavyo msanii anaishi vipi, ana trend vipi, ana freedom upi, ana pursue career yake vipi. Na nikiangalia kwa Tanzania kuna wasanii ambao tayari wako vizuri yani. Na sidhani ni wao peke yao, hata kama wangekuwa na hela, it means kuna watu nyuma. Kwa wako wengi ambao tayari tunawaona kukule. Yeah.
Sawa, kama itatokea Win ku give back to community, kurudisha katika jamii, Dodoma ndo ambapo unatokea.
Yes. Yeah.
Utafanya nini at least vitu vitatu?
Vitu vitatu. Kwanza kabisa napenda watoto. Kwa hiyo
But you ain't got none. I mean, you ain't got none.
Zile zile, yani nikizipata zile nazozifikiria kichwani. Watoto watafurahi sana. Yeah, kwa sababu watoto taifa la kesho. So huwaga nafikiria wao unapowapa maisha bora tangu wakiwa wadogo, unawajengea na wao kwamba hata wakikua wafanye vitu bora katika jamii ili watoto wao na wao waje kuishi vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Uli repost wimbo wa Hamisa MOBETTO Madam Hero ambayo ilikuwa ni post yako ya Agosti 24.
Yeah. Aha.
Kurepost ni kama vile uliiona yeye kaiposti, wewe ukaja ukaishare kwenye account yako. Nini kilikuvutia katika ule wimbo au ile cover au ile picha ndio ilikuvutia mpaka ukaamua kurepost?
Yes.
Una ukaribu na Mobeto?
Kiukweli kilichonivutia katika wimbo ni ile maudhui ya wimbo. Kiukweli ina maneno ambayo ukikaa mwenyewe ukaisikiliza ile ngoma unaifeel. Kwa sababu ni kitu ambacho pia kinatokea sana katika jamii, kinawagusa watu wengi especially wanawake, na nikiwa mmoja wapo ni mwanamke.
Yeah.
Na huenda nishapitia situation kama hizo zilizokuwa zinaimbwa humu ndani. Kwa hiyo you can feel it.
Ushafukuzwa na mama mkwe wewe? Ushavuliwa wigi kumbe na wewe?
Nishagongea oya. Unafanya nini uko ndani?
Really?
Toka nje.
Really?
Kwa mtu ambaye ulikuwa una expect kwamba anaweza akaja kukuoa.
Tania bwana.
Sawa. Kwenye game sasa hivi kuna watoto wa kike wamezidi kuongezeka kwenye muziki.
Yeah.
Na tumeona pia watoto wa kike wengi sasa hivi wamekuwa wanasapotiana kwa namna moja ama nyingine kwenye kushare na nini. Lakini kwa Wini sioni sana hiyo. Yaani sioni ukijichanganya sana na wasanii ambao wako kwenye game sasa hivi, hamsapotiani vile ambavyo wao wamekuwa wanafanya. Why Wini amekuwa hajichanganyi sana na wasanii ambao wako sasa hivi kwenye game?
Nadhani pia kwa sababu hatuna ukaribu sana na wao, pia labda hawatambui kuhusu mimi. Umeona? We don't have that much connection ya kukutana hapa na pale tukajuana, okay. Kwa hiyo pia siwalaumu. Najua kabisa still hawafahamu kuhusu Wini. But muda unaozidi kwenda tutakuwa tunashirikiana.
Au Wini pia hataki kujichanganya, labda kuna tu attitude fulani.
Kwa nini? Kujichanganya lazima ndugu yangu, lazima, kwa sababu wao watakapokuwa na post kazi zangu, mimi naongeza viewers pia, naongeza fan base.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda na nakihitaji, but bado hatujajuana, hawajanijua, yeah, kitu kama hiko.
Na sawa.
Yeah.
Still bado hujafikiria labda kulipua kitu mtandaoni kukachafuka watu wajue kuna Wini yuko kwenye game sasa hivi.
Makiki yani yale.
Kama wengine ambao wanafanya, kuna wengine wameshalipua sasa hivi mitandaoni.
Bado sijafikiria.
Why?
Bado sijafikiria.
Why? Unahisi kiki haiwezi kukusogeza?
Kiki. Muziki wangu wenyewe unanisogeza.
Kwa kiki. Unatoa pembeni.
Ulishawahi kupokea ushauri wowote? Kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unafahamiana na wasanii waliokuwepo katika era kama ya tatu, sijui haiwezi kuwa era ya pili, ile era ya kina Prof kina nani, wakaja hapa katika kina Darasa, kama era ya tatu au ya nne hapo unafahamiana nao wasanii ndio kina Menina, sijui kina Aika, kina Darasa na nani, na wao sasa hivi pia unafahamiana nao.
Yeah. Yeah, yes.
Iliwahi labda kutokea msanii mmoja katika story zenu akakupenyezea labda Wini, pita na trend hii, yani idea fulani, ulishawahi kupewa idea yoyote ile ya kiki?
Ishatokea.
Ipi ambayo ulipewa hiyo? Uende Mwenge ukafanyaje?
Eti uende Mwenge.
Wavunje mayai au
Sio hivyo yani
ulishawahi kupewa idea gani wewe ya kiki?
idea yake sio kama hivyo, jilipue, yani fanya kitu.
Ndio ipi yani kwa mfano uliambiwa ufanye nini ambacho ukakizoom?
Mtu akwambii fanya, anakwambia tu bwana tafuta kiki.
Na wewe ukaifikiria ipi labda kwa haraka haraka?
Nikacheka tu. Kiki itakuja yenyewe, mimi sitafuta.
Kwa kiki uliofikiria wewe ni kucheka.
Itanifuata yenyewe.
Sawa, last time ulivyokuja hapa ulisema ngoma ya Take Me Higher umefanya na producer wa Nigeria.
Yes.
Na yule producer anaonekana ana connections nyingi sana na wasanii wa Nigeria kina Davido, Tiwa Savage, to the Wizkid, to the Bank W, you name it.
Yeah. Yeah.
Na uliniambia kwamba kuna kolabo nyingi lakini hazitoki mpaka sasa hivi za wasanii wa Nigeria.
Jikoni. Okay, yule producer kipindi niko Dubai na alikuwa Dubai, nirudi Tanzania, good thing that amerudi Nigeria. Kwa hiyo we are still arranging things. Yes.
Sawa, kulikuwa kuna ile ndoto au tuseme wish ya Wini kurudi tena studio na Darasa.
Yeah.
Umesema hapa bado unamtafuta, meaning kama utampata huenda mnaweza mkaenda studio mkarenew visa mkarudia tena ngoma nyingine.
Kabisa.
Lakini ulimtaja Bill Nass kama ni moja kati ya marapa ambao at the moment wanafanya sawa sana. Tayari umeshapiga naye story ya hiyo collabo, and then again kama imeshapiga collabo ita drop anytime soon, au Bill Nass ameonekana not reachable anakupiga chenga sana.
Bado sijafanya collab yoyote na even bado sijamapproach kwamba okay nataka tufanye kazi hii. Yeah, kwa sababu nilikuwa kidogo nafanya vitu vingine, kazi zangu. Yeah, kwa hiyo muda ukifika nitafanya naye tu.
Yeah.
Yeah.
Wasanii wa kike tuseme baadhi au wengi kwa asilimia kubwa wanakuja hapa kutambulisha ngoma, na wengi tunasikia wanataja wasanii ambao ni waandishi wa hizo nyimbo. Hamisa MOBETTO alikuja hapa, Madam Hero akasema ni Fobi, Mimi Mars atamtaja Lunya and stuff like that.
Yeah.
GIGY Money, Amber Lulu atasema ni Mario and stuff like that, na wengine wengi wa waandishi wa nyimbo.
Yes.
Wewe hizi ngoma unaandika mwenyewe au kuna waandishi ambao wanakuandikia?
Ngoma yangu ya Take Me Higher niliandika mimi mwenyewe mwanzo mwisho, na wimbo huu ambao unautambulisha leo umeandikwa na J Melody pamoja na Ndela.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Video nimedata, nimeona mko wawili tuna yule jamaa yule. Kwanza umempa tabu sana. Sema na ulipata tabu pia kidogo. Mwana naye kidogo naye. Ni moment zipi ambazo unazikumbuka wakati mna shoot video yani huwezi kuzisahau?
Za beach.
The beach. Pale uliloa kabisa pale.
Kijana alipata shida sana.
Jamani.
Uliloa kabisa. Kitu gani ambacho unakikumbuka hapo beach?
Yani, kwanza director mwenyewe anakwambia lazima muwe romantic. Nyimbo mwenyewe umeimba na data, so unataka iweje? Lazima uonyeshe umedata. Yeah.
Pale kwenye bodaboda, kwenye ile pikipiki, wakati kama mnaondoka, nadhani mwishoni au katikati video, mwishoni pale, yes.
Mwisho.
Kama vile jamaa sio ilikuwa shida kidogo, Kama tukutuku haiendi, na wewe pia kama ukawa unaogopa ogopa, nini ambacho kilikuwa kinatokea pale?
Kwanza nilikuwa naiogopa pikipiki. Mi yani naogopaga pikipiki. Nishaikuanguka na pikipiki, nilikuwa na wahi sehemu. Alafu nikaanguka na pikipiki.
Unamwai baby.
Yale maumivu niliyopataga. Kwa hiyo nikionaga pikipiki naogopa. Sasa siku hiyo tunaambiwa lazima mshoot na pikipiki. Director kashasema. Kwa hiyo kijana kapanda kwenye pikipiki, unaambiwa upande. Yaani na shake pale. Naambia ndugu yangu tukianguka. Ukaona nimepiga kelele kwenye video.
Yeah. Ndio maana nakwambia nimeona umeogopa.
Yeah, yani ni mwoga tu wa pikipiki.
Oh yeah. Nimeona pia pete unaivaa sana kidole cha katikati, kidole cha tatu. Kwa nini? Kwenye video everywhere.
Acha tu ndugu yangu. Ile bahati nilokuambiaga bado haijaja. Sasa nifanyeje?
Bahati ya kutokuwa na mtu.
Weka manyasi kama bati alipo.
Na natamani kweli hichi kidole. Ndio hivyo tena.
Ameotea mbao wapi?
Alinidatisha hapo akasepa.
Really?
Ikabidi tu niimbe hivyo nimedata.
Si alikupeleka haya. Ikawaje tena?
Akanipeleka haya, akanidatisha fuyo mitini.
Kakimbia.
Hey,
Wini sasa hivi yuko kwenye relation na nani?
sina mtu.
Kwa nini?
Sina mtu, niko single. Sasa hivi mpenzi wangu ni muziki wangu.
Urembo wote. Seriously.
Yeah.
Kwenye muziki wa Bongo Flava sasa hivi kuna yeyote labda aishawahi kumapproach Wini au kuna mtu aishawahi kuwa naye before?
DMs nyingi.
Ehe, hivyo.
Yaani nishakuwa na
Before Dubai labda kuna mtu alishawahi kuwepo, umerudi sasa hivi pia anataka kurudisha majeshi.
anataka kurudisha majeshi. Hiyo kawaida.
Nani? Tutajie hata mmoja wawili.
Vivi vya kawaida bwana, hivyo achana nao.
Au wale ambao wanakuja DM sana kwa Wini.
Weka kapuni.
Si unataka tupush muziki?
Vya kawaida, unajua msichana kufuatwa DM, kutongozwa, yani ni kawaida. Na sio kama ukitongozwa ndo unapendwa sana au mzuri sana. No.
Lakini kuna wasanii ambao tayari wamekuja DM.
Yeah. Wapo.
Okay. Kizazi sana. Kuna line inasikika hapa kama ya uandishi fulani hivi wa taarab, I don't know.
Tutawafikiria.
Haistiri nguo ya kuazima. Hiyo line, and then again mbele unaenda unasema usiache mwanya wakapenya. Ikawa rahisi, watu wabaya. Ilishawahi kutokea katika maisha yako hii? Watu waliamsha na mwana, walipeperuka nawe?
Yeah.
Oh yeah.
Ishatokea.
Alikuwa ni best friend wako, si ndio?
Yeah. Hivi nishakupa hiyo story ni mbona naongea ilivyo?
Sijui hata. I'm just
Sio best friend but mtu wangu wa karibu.
Marafiki.
Yeah, ilitokea hivyo.
Akaanua.
Kaniua kweli kweli kwa mtu kule. Nikaacha uso.
Alafu wewe ndio ulikuwa umedata kabisa.
Safu yeye kasha ndio hivyo kashaacha mwanya watu wamepenya. Kumbe wana mipango yao.
Tayari sana.
Hatari.
Anyways, so Winnie, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Yes. Dear ladies and gentlemen, Watanzania wote kwa ujumla, kwanza kabisa ni washukuru kwa kutega sikio na kunisikiliza. Huu ni wimbo wangu mpya unaitwa Nimedata. Naomba muupokee na mnipe big big support kwa sababu na plans kibao na ngoma kibao pia zitafuata. Kwa hiyo msichoke kunisupport. Wimbo wangu huu hapo, mnaweza mkashare na friends. Ukiingia YouTube andika It's Official Winnie, that's my YouTube channel, alafu utaiona video yangu ya Nimedata. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Pia Instagram, Facebook, Twitter unanipata kwa jina la It's Official Winnie. Asanteni, nawapenda.
Kizazi sana. Wish all the best and endelea kuwin, endelea kushinda zaidi, au sio?
Amen.
You already know.
Na we.
The playlist.